Amina.
Kwa sababu katika utumishi huu yupo Mungu anayetusaidia. Bila yeye tusingeweza.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu hiyo. Lakini eneo la pili, shukrani ni kitendo cha kumrudishia Mungu utukufu kwa yale aliyotutendea.
Amina.
Ni kitendo cha kumrudishia Mungu utukufu kwa yale aliyokutendea. B ni kwa yale anayoyatenda sasa na atakayoyatenda baadaye.
Amina.
Shukrani ni kumrudishia Mungu utukufu kwa yale aliyokutendea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anayoyatenda hata sasa na atakayoyatenda baadaye. Watu wa imani huwa tunashukuru kabla ya matokeo.
Amina.
Wengine wasio na imani huwa wanasubiri mpaka jambo litokee ndio washukuru. Katika maisha ya imani, Ibrahimu anasema alimtukuza Mungu akiiona ile ahadi akaishangilia kabla hajaipokea, kwa mujibu wa Warumi 4 mstari wa 15 pale mpaka 10 mpaka 21. Anasema aliyataja yasiyokuwapo kana kwamba amekuwapo. Ukishakuwa mtu wa imani, jifunze kushukuru hata kwa matendo ya baadaye, ndipo Mungu anaachilia utukufu kwenye maisha yako.
Amina.
Pigie Yesu makofi kama umeelewa.
Amina. Asante Yesu.
Nisomee hapo kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 16, 15 mpaka 21. Changamka mwana. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu utukufu kwa yale aliyotendea na yale anayotenda sasa na atakayotenda baadaye.
Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema
Ndio.
16 anasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa ajili ya neema,
Ilitoka katika imani iwe kwa ajili ya neema.
ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote,
Maana yake inapotoka kuwa katika imani ije iwe neema, maana yake ni ukuu wa Mungu unaobadilisha.
Amina.
Kuna transaction ya kubadilisha kutoka fedha ya Tanzania kwenda fedha ya nchi nyingine unakoenda. Ndivyo ilivyo unapokuwa duniani. Kuna namna ambavyo imani unayowekeza, Mungu naye anawekeza neema kwako ili uwe na sehemu ya kumtukuza kwa yale aliyokutendea.
Amina. Amina.
Ndio siku ya leo tuna sababu ya kumtukuza yeye kwa yale aliyotutendea 2026 tangia tumeanza Januari.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina. Asante Yesu.
si kwa wale wa Torati tu,
Sio kwa wale wa sheria tu.
ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi,
mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu. Tunapomshukuru Mungu tunataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Kwa hiyo kwenye shukrani ni kutangaza matendo makuu, hata kama bado hayajatimia tunaweza tangaza leo.
Amen.
Na hata yale yaliyotokea tunaweza kutangaza, na yale yajayo tunaweza kutangaza.
Amina.
Hilo ndio swala la imani.
Amina. Asante Yesu.
Mwambie mwenzio, imani yako ni kuyataja yasiyokuwapo
Imani yako kuwataja sio kuwapo kama yamekuwepo mpaka amepatikana.
kana kwamba yamekuwepo mpaka yamepatikana. Vitu vingine anza kuumba kwa mdomo wako.
Amina.
Akasema iwe mbingu na ikawa.
Amina.
Hiyo ndo maana ya shukrani.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Mwambie mwenzio yaani kutarajia siweza kutarajiwa. Sema Bwana Yesu, nisaidie kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Bwana Yesu nisaidie kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa.
Tumeelewana vizuri?
Amina.
Amen.
Aha.
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Mwambie mwenzio kwenye shukurani, simamia ulichoambiwa na Mungu.
Amina.
Kama ilivyonenwa ndivyo itakavyokuwa. Chochote ulichoambiwa na Mungu, kama ni kwenye shukrani hii leo, kwa kila jambo tunashukuru.
Amina.
Kwa kila haleluya.
Jambo.
Amina.
Kuna siku nilipoteza wallet yangu hapa na hela 80,000 pamoja na vitambulisho. Tumefika nyumbani hapa nikaona mioyo ya watu inaugua. Na blaza niliyekuwa naye akaniambia, mdogo wangu hata mimi sijalala. Mimi nikaendelea kumshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante hata kwa hili nifundisha. Lakini kesho jioni wanapiga simu, tumeokota wallet yako Mbagala. Njoo ufuate Kariakoo. Nilifuata. Lakini kama nisingetanguliza shukrani nisingepata. Haleluya.
Amina.
Nisinge Wewe Dar es Salaam mtu akuokotee wallet anakutafutaje kwa mfano?
pata.
Lakini wakasema bwana, tumeiona wallet yako, tukaona kitambulisho cha NIDA, tumeenda kwa usajili line, tukasema jamani tuangalizie hii line, hii NIDA imesajili namba gani? Wakaiona namba moja, wakapiga namba ya mchungaji, wakapiga ya timu, wakamwambia mchungaji, wewe nani fulani mwenye namba hii, tumeokota kitambulisho chako. Nikafuata. Wewe mtu mpaka aende kwa wakala atafute namba. Maana yake nisingetanguliza shukrani, Mungu angefunga mlango. Unatakiwa kujifunza kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mwaka huu tuna mengi tumepitia, lakini leo tuna sababu ya kumshukuru.
Amina.
Sema tena, tuna mengi tumeyapitia.
Na mengi tumeyapitia.
Lakini shukrani ni muhimu.
Lakini shukrani ni muhimu.
Haleluya.
Amina.
Maana kuna mwingine hapa kaachwa, lakini bado anatakiwa awe na shukrani. Maana wewe sijui anaenda upande gani.
Amina, amina.
Haleluya. Kuna mwingine hapo nalia sina mtoto, endelea kumshukuru Mungu. Ibrahimu alijua anafufua walio wafu. Yaani maana yake hata kama kizazi chake kilikufa, lakini Mungu alimuinua akiwa na miaka 100.
Amina.
Bado unahitaji kutakiwa kuendelea kumshukuru Mungu. Kuna mwingine unaona watoto wako ni mzigo, endelea kumshukuru Mungu, asante kwa uzao ulionipa. Maana kuna wengine hawana, bado atakutengeneza wewe chombo kesho.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo aliyataja yasiyokuwapo kana kwamba amekuwapo. Hiyo ni shukrani. Eneo la tatu katika shukrani ni kitendo cha kumheshimu Mungu na kuendelea kumpenda na kumwamini katikati ya changamoto na majaribu.
Amina.
Shukrani ni kitendo cha kumheshimu Mungu na kuendelea kumpenda na kumwamini hata katikati ya changamoto na majaribu. Hiyo ndio sehemu ya nini? Sema shukrani.
Shukrani.
Haleluya.
Amina.
Lakini shukrani pia, eneo la nne ni kumpa Mungu utukufu kwa yale aliyowatendea wengine.
Asante.
Ya tatu ni kitendo cha kumheshimu Mungu na kuendelea kumpenda.
Asante.
Kumheshimu Mungu na kuendelea kufanya nini?
Kumpenda.
Juzi nimeongea nikasema, ukiona unatumika kwenye madhabahu alafu unasema jamani, huu utumishi wenyewe ulivyo mgumu na kazi yenyewe ilivyo ngumu, mngejua mnapotaabika, wewe bado hujampenda Mungu. Acha hiyo kazi, kaa nyumbani kwanza.
Amina.
Mikono yenu iko chini sana. Nyosha kidogo.
Amina, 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 amina.
Katikati ya kazi yoyote uliyopewa kuifanya, usinung'unike. Endelea kumpenda nani?
Mungu.
Kwa sababu ni kitendo unapoendelea kumheshimu na kuendelea kumpenda na kumwamini. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Ungekuwa wewe Mungu unatengeneza safina miaka 120, ungeweza? Wokovu tu wa miezi miwili tu umekanyagwa na mshirika, una hasira na kanisa na unanuna. Una moyo wa shukrani, watakukanyaga mpaka unaenda kaburini. Mpaka ubadilike, ujifunze kushukuru, ndio utakaa kwenye mstari.
Amina.
Mwambie jirani yangu nakupenda. Ila kaa kwenye mstari.
Nakupenda jirani yangu. Nakaa kwenye mstari na Mungu.
Kati ya wewe na nani? Haleluya.
Amina.
Kuendelea kumpenda, kuendelea kumheshimu na kuendelea kumwamini Mungu. Haya maeneo matatu ni ya muhimu sana. Lazima ujifunze kuendelea kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu na kumwamini yeye katikati ya changamoto na majaribu mbalimbali. Ni lazima tu uendelee na hiyo imani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Miaka fulani 2015 16 nilipitia 14 15 nilipitia mtihani fulani mgumu sana. Wakati huo nimepoteza matumaini na nachunga kanisa na watu wanaamini mchungaji yuko strong, lakini washirika wana taarifa mchungaji anapitia mtihani, lakini wanaona Jumapili na ubiri na nahudumia. Siku moja baba mmoja katibu wangu akanifuata akaniambia, mchungaji, mbona una ujasiri sana? Lakini tunaona haya na haya, tumeenda mpaka kule, tumeona kuna changamoto hizi na hizi, tunaambiwa unapitia magumu. Nikamwambia sikilizeni, imenipasa kumshukuru Mungu siku zote na hichi kikombe nitapita.
Amina.
Katikati ya hilo jambo Mungu akanifundisha jambo. Nikapata email mbili kutoka moja Marekani, moja ilikuwa Ghana. Nilikuwa chini ya masomo fulani, nilikuwa nasoma kwa Morris Cerullo chuo chao. Wakaniambia tuna maombi 6 tumekutumia hapo. Mungu anatuambia kuna jambo unalipitia hili na hili, ameruhusu ili uimarike. Unaona email inakuja, halafu unaona huko kwenye maombi unaona mambo hayaendi. Katikati hapa endelea kumtukuza Mungu, ruhusu Mungu aendelee kukutumia, Usiruhusu maumivu yaendelee kuua ulichobeba. Endelea kumtukuza Mungu.
Amina. Asante Yesu, asante Yesu.
Siku ile nilipona, niliingia kwenye maombi siku 7. Mungu akaniambia jambo lako limeisha. Watu wanaonenepa, alafu wanaona wewe una mitihani, lakini unazidi kunenepa. Maana yake unampa kiburi Mungu, unampa kiburi Ibilisi kwamba mimi nimekuelewa, unamuonyesha kiburi chako kwamba niliye naye ameshinda. Hilo jambo lako ni dogo, ndio maana naendelea kustawi.
Amina.
Sikuangalii wewe, namwangalia aliyeniita.
Amina.
Kwa hiyo kwenye shukrani jifunze kumwangalia aliyekuita.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Jifunze kumwangalia aliye, sio yanayotokea.
Kuita.
Na yule wa Ghana akatuma email inafanana vile vile.
Amina.
Alikuwa ni prophet mmoja ndio Berele. Ni rafiki yangu Berele. Yule baba akaniambia tunaona kuna mambo unayapitia. Mungu anatuambia kwenye ulimwengu wa roho, hili jambo unalipitia. Kwa Berele ni Elia. Akaniambia ingia, tunakupa maombi prayer point 8. Mungu ameshajibu jambo lako, ameruhusu uachie. Hayo maumivu sio ya kudumu, ni kitu cha kupita.
Amina.
Nikamwambia Bwana, niruhusu moyo wangu uponyeke ili mambo yapite tu, nisikalishe vitu vinavyoniumiza, maana nitakuwa na ushuhuda kesho.
Amina.
Leo ina sababu ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Niko hapa, siko kwenye maumivu yale. Niko hapa kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Niko hapa namuona Mungu.
Amina. Amina.
Sijajua wewe unaona nini. Mpe tano mwenzio, mwambie unaona nini.
Amina. Wewe unaona nini?
Endelea kumheshimu Mungu. Endelea kumpenda Mungu.
Amina.
Endelea kumwamini Mungu.
Amina.
Bado atatokeza.
Amina.
Na leo tunatamka divine intervention. Lazima Mungu aingilie kati hilo jambo lako. Inawezekana umelia sana, lakini Yesu unayemtumikia anaingilia kati changamoto yako, kwa sababu akiingilia kati lazima mambo yabadilike.
Amina. Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kumbuka, katikati ya sala ahadi imetoka jamaa na miaka 75, mambo yanatimia na miaka 100.
Asante Yesu.
Ahadi inatokea, Mungu aliingilia kati, malaika wanakuja, wako na Yesu yuko pale katikati yao, akamwambia karibu bwana zangu. Alafu jamaa akawaosha miguu. Ukijua ni Yesu alikuwa katikati yao, mbona kwa Lutu walienda wawili, kwa Ibrahimu walikuwa watatu? Alafu alipomwambia karibu bwana zangu, akawanawisha miguu, akawachinjia mnyama mzuri. Alafu walipokula wakasema, Bwana, majira kama haya mwite mkeo, mwakani atakuwa na mtoto. Maana yake waliona nini? Maana yake ni Mungu aliingilia kati, kwa sababu jamaa alitanguliza shukrani kwa matendo, aliwapa vyakula, aliwanawisha miguu. Usichoke kutenda mema katikati ya maumivu yako, maana ipo neema ambayo Bwana atajivalia utukufu.
Amina. Amina. Asante Yesu.
Naomba Mungu aingilie kati leo hatima ya kile unachopitia.
Asante Yesu.
Hautateseka miaka yote. Mwanangu, Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Nenda ukastawi. Hakuna mahali Mungu atakuacha.
Amina.
Ibrahimu alipopita kwa majira kama ya Sara akacheka. Ehe. Hata mimi akamwambia mbona mkeo amecheka? Mimi sikucheka. Lakini kwa nini baadaye gharama ya alichocheka Ibrahimu alichukua mtoto alienda kumtoa sadaka, alafu mwanamke ajui. Kuna wakati mwingine unaweza ukajifanya una siri, Mungu akakuumbua.
Ni kweli. Amina.
Jifunze kuwa na shukrani sahihi mbele za nani?
Za Mungu.
Mimi nimejifunza hivi katikati ya maumivu, katikati ya machungu, niliendelea kumshukuru.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Hatuhubiri kwa sababu tuna maumivu. Mwaka 2000 nilikuwa nasoma sekondari, nilikuwa naingia form 3. Lilitokea jambo la kifamilia likaniharibia masomo. Wakasema huyu hawezi kuendelea na masomo, wakanirudisha nyumbani. Nikarudi kwa mama, nafika kwa mama hali ni ngumu. Walikuwa wananisomesha wamekataa. Yule mama akasema hamna kumsomesha, huyu sio mwanawetu. Rudisha nyumbani kwako. Nikarudi. Nikawa narudi naenda, nimefika pale naenda kusoma, nachukua notes naandika za form 1 mpaka form 4. Mzee ananiambia utaenda kuchunga ng'ombe. Na wewe unawaza shule. Nikarudi nikasema Mungu nitakufa mimi. Mungu akaniambia wewe ni mwanangu bado.
Amina.
Na mwaka ule ule aliyesema nirudi nyumbani akafa yeye.
Amina, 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 amina.
Na mimi nikaendelea kumshukuru Mungu nikapata kazi Mbeya. Na mpaka hapo ndipo nikastawi sana. Hata wokovu niliupatia Mbeya.
Amina.
Kumbe Mungu alikuwa ananipeleka mahali. Jifunze kushukuru katikati ya magumu.
Amina. Amina, amina, amina.
Endelea kushukuru katikati ya magumu.
Amina, amina.
Bado kuna sababu ya shukrani. Mwambie mwenzio kuna sababu elfu za kuendelea kumshukuru.
Asante Yesu. Kuna sababu elfu za kuendelea kumshukuru Mungu.
Una sababu zisizopimika.
Amina.
Kuna watu wanakaga na machungu, unasikia Mungu kama umeniacha. No. Eneo nyingine, endelea kumpa Mungu. Unaposhukuru, eneo la nne ni kumpa Mungu utukufu kwa yale aliyowatendea wengine.
Ni kweli.
Kwa yale aliyowatendea.
Wengine.
Kwa mfano, binti mmoja aliletwa akiwa hasikii kabisa. Tulipoomba akafunguliwa masikio kule nilikuwa juzi. Mungu alipomfungua babake akasema huyu mchungaji tunamtaka. Nikawa nimeenda nyumbani kwao, akasema mchungaji anatakiwa, wakamwambia mchungaji anatakiwa mchungaji aje nyumbani, wakamuomba mchungaji mwenyeji. Nikaenda huko kwao.
Nilihudumia watu 30 kwenye familia moja kwa ajili ya binti mmoja aliyefunguliwa masikio. Yale masikio yamefanya kuwa ushuhuda, watu wamemshukuru Mungu, akasema kama huyo amefunguliwa masikio, sisi ni nani tusiendelee kuabudu kwa yule Mungu? Kuanzia palipohudumia wale watu 30 Jumamosi, Jumapili wale 30 wakaja kanisani. Halijakuwa kanisa. Mwambie mwenzio, katika shukrani, katika shuhuda kuna maongezeko.
Amina. Amina. Amina.
Unataka Mungu akuongeze, ongeza shukrani.
Amina.
Narudia tena. Unataka Mungu akuongeze, unataka Mungu akuzidishe, ongeza shukrani hata kwa matendo aliyowatendea wengine.
Amina.
Usijifanye wewe peke yako.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Lakini eneo la tano, shukrani ni kumwambia Mungu, mimi siwezi bila wewe.
Ni kweli.
Shukrani inamaanisha kumwambia Mungu, mimi siwezi bila wewe.
Kweli.
Ni lugha ya kimbingu.
Asante Yesu.
Ni lugha ya nini?
Ya kimbingu.
Malaika wanamshukuru Mungu usiku na mchana.
Amina.
Wewe ni nani usimshukuru? Si ni sawa jamani?
Amina.
Si ni sawa jamani?
Amina.
Nakumbuka ninaposema katika shukrani hizi ni jambo la rohoni kabla halijawa la mwilini. Sema tena shukrani.
Shukrani.
Ni jambo la rohoni kabla halijawa mwilini.
Ni jambo la rohoni kabla halijawa la mwilini.
Kwa hiyo shukrani tunaanzia rohoni. Hiyo ni pointi ya sita. Shukrani inaanzia wapi?
Amina. Rohoni, mwilini.
Ndipo inakuja wapi? Unajua hata hao watoto hapa sasa hivi ukimpa kitu alafu asichukue, wewe uliyempa unajisikia vibaya.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna vizazi vingine unaweza kumsaidia, ni kizazi cha kishenzi.
Amina.
Sema kizazi cha kishenzi.
Kizazi cha kishenzi.
Hawanaga shukrani.
Kweli.
Unamsaidia ni wanung'unikaji, ni walalamikaji. Hicho kizazi hakiwezi kubarikiwa.
Kweli.
Kizazi ambacho ni cha kishenzi hakinaga shukrani. Ni kizazi chenye manung'uniko, ni kizazi kilichojaa lawama, ni kizazi ambacho kinataka kisaidiwe chenyewe, lakini sio wengine wainuliwe.
Ni kweli.
Lazima ujifunze kwenye shukrani kwa upana, usijiangalie wewe tu, zaidi ya hivyo, zaidi ya hivyo. Kwa nini? Ndio Daudi anasema kwenye Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, kwa sababu ni tendo la rohoni. Shukrani inaanzia rohoni kabla ya mdomoni.
Ni kweli.
Hana alipokosa mtoto akawa analia madhabahuni, akaanza kunena maneno mengi kwenye ile Samueli wa kwanza, akawa analia mpaka kuhani akasema, mama, utaacha ulevi lini? Akasema sijalewa, ni midomo imejawa na shukrani kwa sababu ya maumivu inayoteswa, lakini bado nina shukrani kwa Mungu.
Amina.
Kuhani akasema na iwe kwako. Kwa sababu gani? Mama alikuwa anaomba, majibu hana. Kuhani ndio mwenye ufunguo. Kuhani akajua mama amelewa.
Amina, amina, amina.
Kumbe katika shukrani watu hawaijui lugha yako. Kumbe hata kuugua kwako bado ni shukrani kwa Mungu.
Amina, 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 amina.
Hata maumivu yako ilikuwa ni shukrani.
Amina, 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 amina.
Mwambie mwenzio, huijui lugha ya Mungu kwangu.
Amina, amina, amina.
Hata hilo ninalopitia ni Mungu anasema na mimi.
Amina. Asante Yesu.
Mwambie tena jirani yako, hata hili ninalopitia ni Mungu alikuwa anasema na mimi.
Hata ile inalopitia Mungu anasema na mimi.
Usinitafsiri kwa lugha yako.
Usinitafsiri kwa tafuta lugha ya Mungu.
Tafuta lugha ya Mungu. Kuugua kwangu ni lugha ya Mungu.
Kuugua kwangu ni lugha ya Mungu.
Haleluya!
Amina.
Kwa maana nina sababu elfu na elfu za kumshukuru.
Ya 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 ya. Ndio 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 ndio.
Mimi nilielewa
Ndio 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 ndio. Ndio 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 ndio.
miaka hii, shukrani tendo la roho.
Asante Yesu. Aroni.
Lakini eneo la saba, shukrani ni kuona ulicho nacho kwenye wingi wa usivyo navyo. Narudia tena, shukrani ni kuona ulicho nacho kwenye wingi wa usivyo navyo. Shukrani ni kuona ulicho nacho kwenye wingi wa usivyo navyo. Wa usivyo.
Na
Mwaka 2012 mwezi wa kwanza tarehe 30 nilivamiwa, tulikuwa wawili na mwenzangu.
Mtakatifu, asante, mtakatifu, asante, mtakatifu.
Nilivamiwa na majambazi wakanipiga nondo hapa kichwani. Katika kundi lile nilienda chini nikainuka. Nikainuka nikakimbia, wale watu wakanifuata mpaka nilipo, nikaingia kwenye choo cha mtu. Wale watu wakakimbia. Natolea mfano haya. Baadaye wakapanda juu ya mti na yule mwenzangu hakupigwa, mimi ndo niliumia. Nilipopelekwa hospitalini watu 7 wakaletwa nyuma yao. Askari polisi alituandikisha sisi, akaniambia kuna wengine 7 wamepigwa wanaletwa. Watu walikuwa hoi kuliko mimi, na mimi ndo nimepasuka, wengine hawajapasuka.
Injili nisimulie wema wa Bwana. Alafu walipoanza kunishona nikaanza nawachekesha, naambia kama fundi viatu naona mnapitisha. Wakasema huyu atakuwa chizi usio muda.
Amina.
Nikamwambia ni Bwana yuko pamoja na mimi hapa.
Amina. Amina, amina, amina.
Wamemaliza kushona, nimeamka saa 11 alfajiri, watu wameanza kuja kuniona. Mpaka inafika saa 4 usiku, mfukoni na 800,000. Watu wamekuja kuniona wanasema ise. Sasa madaktari wakauliza, kwani wewe unafanya kazi gani na watu wote wamekuja kukuona? Nikamwambia mimi ni mfanyabiashara. Wakasema hapana, na kazi nyingine. Wananchi wakasema kama mtumishi amempiga nondo, Mungu tunayemtumikia hata nyamaza.
Amina.
Lakini nilitoka hospitalini, watu walikuja nyumbani ni rundo. Na uwezi amini, ndani ya siku 3 baada ya ule mshono kila kitu kilikaa sawa. Watu waliotoka kule ambao hawakupasuka mpaka leo, wengine vichwa vyao bado sema zinaingia zinatoka.
Amina. Zinaingia zinatoka.
Mimi na sababu ya kuendelea kumshukuru nani?
Mungu.
Baada ya pale, hata wale waliofanya hivyo walikuja kukamatwa si muda mrefu, wakasema ile damu haina hatia. Wakati huo nimetoka kujenga kanisa la pili katika makanisa niliyojenga kipindi hicho tulikuwa tunajenga. Hilo la pili tulijenga kipindi hicho, nimekabidhi 2011 tarehe 31. 2012 mwezi wa kwanza tumeanza nao, tarehe 31 nimevamiwa. Wakasema kwa kazi aliyoifanya ya Mungu, acha Mungu ajibu. Wale watu mpaka leo hawapo duniani. Nini kilitokea? Laana ya damu haikuwaacha, damu isiyo na hatia, lakini Bwana aliniacha kwa kusudi. Ndio maana leo nina sababu ya kushukuru.
Amina.
Katika vingi nisivyo navyo, kuna kimoja ni uhai nimepewa. Nina sababu ya kumshukuru Mungu.
Amina. Amina.
Mwambie mwenzio, wewe umepewa nini?
Wewe umepewa nini?
Na una sababu gani ya kumshukuru Mungu?
Una sababu gani ya kumshukuru Mungu?
Naona kuna mtu ameanza kufikiri nje ya box. Maana unamuona tu mfugaji unajua amekuja alikuwa rahisi tu hivyo. No. Mimi ndo wale mmoja wa watu ambao tuliachwa na kila kitu na tulipoteza na kila kitu.
Kweli.
Hata ndugu alisema huyu sio ndugu yetu tena, ameshakuwa maskini. Hawezi kuwa mtu tena. Ndio maana hata mtu akinipigia ndugu, mtu yoyote akinipigia simu nilikuwa nakasirika sana. Kabisa. Hata juzi nilikuwa namwambia mama. Nikamwambia mimi hata mamangu nikampigia. Nikamwambia asikusumbue mtu yoyote, mimi ndo mwanao. Lakini hakuna aliyehusika na maisha yangu. Kama hawahusiki, washirika nilionao ndio baba na mama. Au wengine wajue kwamba mimi ni nani, lakini wasinichukulie kama viazi.
Asante.
Maana mtu mwingine asiyejua shukrani yako asikuchanganye kwenye neema uliyobeba.
Amina. Amina, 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 amina.
Naomba tena, mtu yeyote asikuchanganye. Ukiwa unamshukuru Mungu, asikuchanganye na matatizo yako.
Amina.
Hebu baki wewe na shukrani yako.
Amina.
Inawezekana hujaitwa kwa ajili ya kila mtu, umeitwa kwa ajili ya shukrani ya yeye, ili shukrani ile wengine wavutwe waje kwako.
Amina.
Kuna mtu hajaja kwako kwa sababu unahangaika na watu ambao hawahusiki na kile unachopaswa kushukuriwa. Mungu hawezi kushukuriwa kwa ajili ya hayo. Kuna watu wengine wanavutiwa na wewe kwa sababu ya shukrani thabiti uliyoipeleka kwa nani? Lakini kuna kitu kinavutwa. Mimi ningekutana na nyie wapi kama nisingeendelea kumtukuza Mungu? Maana mimi na nyie tusingekutana. Ningekuwa nalima viazi Njombe. Si ndio jamani? Tunaongea ukweli.
Kweli.
Lakini nisingetapeliwa viazi Buguruni, niliendelea kumshukuru Mungu, nisingekuwa hapa leo nahubiri. Maana yake ningeendelea kupakia viazi, lakini Bwana alisema utaendelea kunitukuza. Unatapeliwa ili unihubirie injili yako. Kweli 2018 mchungaji alibaki Iringa, wanauliza inakuwaje? Mmeo yuko hapa, ambaye ameenda Dar. Nini naye katapeliwa viazi, inakuwaje? Hana hela. Ndio kabaki wapi? Dar. Ndio nilibaki kwa staili hiyo, nisingehubiri injili. Unafikiri mwalimu niko hapa sio kwa bahati mbaya, nipo kwa ajili ya udalali wa viazi nilivyovipakia. Alafu nikaja hapo, kumbe ndo mlango wangu wa kuhubiria injili. Na hapo ndo Mungu anazidi kushukuriwa, na kuna mtu amepona wakati mimi nilikuwa na maumivu ya viazi. Kumbe viazi si vitu, kwa sababu katika vingi, sema katika vingi kuna kimoja cha thamani.
Katika vingi kuna kimoja cha thamani. Asante Yesu.
Na ubaya dalali ile nitapeli aliparalyze wakamrudisha kwa Musoma, alikuwa Mjaluo. Sijasahau hadi kabila. Wakapiga simu, mama anajua, aliniita kule Buguruni, bwana huyu jamaa ameparalyze. Ongea, nikamwambia viazi ni vya Wabena, akaongea na Wabena Njombe. Mimi nimeokoka. Kwa hiyo hapo kilinikalisha ni viazi. Kwa hiyo tusingekutana mimi na wewe. Na sababu elfu na maelfu za kumshukuru Mungu.
Amina.
Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Mwambie mwenzio wewe ni wa thamani sana.
Mimi ni wa thamani.
Kwa hiyo wangapi sasa wameelewa maana ya shukrani?
Ni mwisho. Lakini nani anapaswa kushukuru? Kila mwenye uhai. Zaburi 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi anapaswa kufanya nini? Haleluya. Nani anapaswa kushukuru? Kila mwenye pumzi. Haleluya.
Amina.
Zaburi 139 pia mstari wa 14 anasema nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Zaburi 139 mstari wa 14 na Zaburi 150 mstari wa 6. Kwa hiyo anasema nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Wewe jiangalie kwenye kioo. Wewe unajiona hivyo, hebu jione kama wewe ni kidudu fulani linatisha. Ngoja nikwambie, ukitaka ujue unatisha, angalia mtu akifa. Watu wanasema mfanye haraka azikwe. Yaani kwa kawaida wewe ni wa kutisha tu, ila hujijui. Kwa sababu ya utukufu wa Mungu ndio maana watu wanaendelea kumshukuru nani? Ufe uone ndio uone watu wanasema hey, mfanye haraka azikwe, ananuka. Hata Lazaro mwenyewe alipokuwa amekufa, kwa sababu ni jinsi ya ajabu, akasema ananuka sasa. Akasema ananuka. Mbona alipotolewa kaburini hawakusema ananuka? Watu wote wakamtukuza nani? Kuna vitu ni shukurani. Kuwa na pumzi na uhai huu ni shukurani kubwa. Rudisha shukurani kwa Mungu hata kwa pumzi hiyo. Asubuhi amka, mwambie Mungu asante kwa pumzi hii. Wakati nazungumzia yule mtoto ambaye nilimwombea kule Masumbwe, yule mtoto alikuwa ametolewa Katoro hospitali akiwa amewekewa mipira, wakasema katoto kanaenda kufa, nendeni nako, tumechoka nako, na wakazima na mashine ya oxygen. Wakamrudisha nyumbani kwamba ubongo umechanganyikana nini na mishipa ya damu. Kwa hiyo hawezi kupona na haonyonyi, haongei. Rudisha. Maana akatikisiki ndio kachanga na mama amefanyia operation. Kwa sababu alichelewa hivyo, wakasema amekunywa maji machafu sijui na nini, hawezi kuishi. Lakini katika maombi pale pale Mungu kafungua macho, mtoto kaanza kunyonya na akaanza kuwa na nguvu pale pale, na uchafu uliokuwa ndani ukatoka. Unafikiri kama si Mungu, hiyo pumzi ambayo alikuwa anailipia kila siku shilingi ngapi? Alafu Mungu akampa pumzi yake ambayo mpaka leo hawalipii. Wanasema bila Mungu tusingekuwa. Praise the Lord. Ukiwakuta hao watu wanapopiga magoti wanamshukuru Mungu, wewe unasema si kwa sababu unaweza kutoka hapa kuna kanisa lingine hapo unaweza kaombewa. Kule hakuna. Wenzio wamewasha ka TV wanaangalia hapo wako 30. Mtumishi akiongoza, haya omba wanaomba, omba wanaomba. Tunashukuru kwa sababu hata hiyo imewafikia wanahubiriwa. Wewe hata kushuhudia mwingine amjue Yesu bado unaona ni shida. Lakini Mwapi TV imesaidia huko mtaani. Nimeenda kule wapi injili bado haijafika. Sio kwamba hawahubiriwi, yaani kuna vitu vingine hawaamini mpaka waone kwa vitendo. Kwa sababu pale ndio ambapo nimeenda nimekuta sokoni maduka 15 yote yanauza dawa za kienyeji na dawa za uganga ambazo naambiwa nenda kanunue ukachimbe madini na vitambaa. Maana wewe unakumbuka binti alileta, ndivyo nimekuta madukani vimepangwa na ilizi. Unataka za aina gani? Yaani unataka kufanyia nini? Unataka kumloge nani? Zimeandikwa vizuri. Lakini sasa yale madawa yote maduka 15 hapo frame zimefanana. Alafu hivyo vitu wewe unafika pale unahubiri juu juu. Unajua Yesu wewe. Hapa Dar es Salaam pepe anakula chips lakini sio kule. Unahitaji watu tuhubiri injili bado.
Amina.
Kwa hiyo bado mimi nikamtukuza Mungu na kuona yule mtoto kama alikuwa amefungwa tumboni na Mungu amemfungua. Tuna sababu elfu na elfu za kumtukuza nani? Mungu. Makanisa sio kwamba yamekuwa. Maana kila siku wanahubiri tu za fulani. Kwa mfano leo gauni la Janet, tunaona lina vifungo. Sijui nashika beli ni mahubiri yamefika mahali ni kwenye mavazi, kwenye vyakula. Mimi unajua namiliki hela nyingi na nguo niliyovaa, sijui ninunua milioni ngapi. Hiyo ndio mahubiri imefika hapo, hakuna kitu. Kwa hiyo tuna sababu, tuna kazi ya kufanya. Yaani mtu anasema unajua, yaani kwa mfano kama nani, kama nywele za Tumaini zilivyo, unajua huyu tulikuwa naye saluni pamoja. Wewe, hizo ndio mahubiri zimefika makanisani. Nilikasirika sana, nikakaa nikasikiliza yale mahubiri, nikasema hapa leo sitahubiri kwa sababu nilienda kanisa moja ambao wanahubiri, anaanza mhubiri wa kwanza alafu unafuata wa pili. Yaani sijui unasema Sunday school sijui gani. Kwa hiyo wakahubiri hubiri, wakaanza kuelezea jinsi alivyopata hela, sijui na mali na nguo alizonazo na magari alionayo. Sasa nikawaza na safari alizonazo na gari amebaki hapo nje na zaidi ya milioni 300, nafanyaje? Inabidi usikilize. Lakini nilipopanda mimi niliongea maneno mawili tu. Mnamjua aliyeniita, najua kazi inayofanya.
Amina.
Alafu tukaruhusu upako ufanye kazi.
Amina, amina, amina.
Alafu Mungu akafungua watu wake.
Amina, amina, amina.
Alafu ibada ilitakiwa iishe saa 7, tulitoka saa 12.
Amina, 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 amina.
Kuna wakati inabidi mruhusu Mungu afanye kwanza.
Amina.
Tuna sababu.
Asante Yesu.
Niishie hapo.
Asante Yesu.
Baada ya kusema hayo, pigie Yesu.
Asante Yesu.